Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni Jumatatu mpya ambayo Mungu ametupa, na tulikuwa tunaendelea na somo letu viwango vinne vya mamlaka ambayo tumepewa, na tukajifundisha juu ya walimu, uchungaji, utume na mambo kadha wa kadha na uinjilisti. Hivyo ni kwamba tumeendelea kujifundisha jinsi vile mtu anaweza kupewa mamlaka hata kanisani, na ni kwamba mamlaka yale yanastahili kufuatiwa, na kufuata ni namna gani ukubali kuwa chini ya. Na juzi ndo tulikuwa tunajifundisha kutokuwa chini ya. Hiyo imefanya hata makanisa kugawanyika na kugawanyika na kugawanyika. Lakini wakati umekuwa chini ya, kuna mambo mengi utaweza kujifundisha, na lile wingu litaweza kukulinda, na lile wingu litaweza kukuelekeza kufanya mambo yale yanayohitajika. Na leo tunataka kujifundisha juu ya mamlaka. Mamlaka uliopewa yanastahili ukaweze kuyatunza. Kuna mamlaka ya mila na kuna mamlaka ya kiroho. Na tukiangalia mamlaka ya mila, tunakuja wakati Labani alikuwa na wasichana wake wawili, Yakobo naye alikuwa mfanyikazi wake. Pia Yakobo alikuwa tena ni mtu wa ukoo. Ilikuwa ni kwamba Yakobo alikuwa ni mtoto wa dadake. Na hivyo ni kwamba wakati Yakobo alikuwa mahali pale, ni kwamba baadaye akapenda msichana mdogo na tayari wakaweka maagano, nitafanya kazi miaka 7. Na katika miaka 7 ikawa ni kwamba mila ilitembea pale wakati huo. Ndipo wewe unayenisikiliza ujihadhari na mambo ya mila sana. Ukisema mila yetu ni hivi, jua ya kwamba unajiingiza kamba ya shingo, huenda ikakusababisha ukatupwa baharini. Yaani mila iko na mambo yake mazito. Kwa hivyo tunaona huyu Yakobo akifanya kazi miaka 7, na siku ya harusi, siku hizo wasichana walikuwa wanafunikwa kabisa. Kwa hivyo akalala na msichana. Kufika asubuhi akakuta kumbe huyu msichana ni yule mkubwa, si yule mdogo. Unaweza kuona hiyo hasira vile ilikuwa na vile alikasirika, na akaambiwa na Laban ya kwamba mila yetu hairuhusu wa pili kuolewa kabla wa kwanza. Kwa hivyo kama utaweza kumwoa huyu mdogo mpaka turudi kwa meza, tuchore mahesabu, tuchore tena, tuweke maagano tena ya kwamba utafanya kazi miaka 7 ndipo ukaweze kumwoa huyu msichana mdogo. Na unakumbuka hiyo mila iliharibu hiyo nyumba. Hata sote tunajua ya kwamba kama wewe ni msomi wa Biblia, jinsi vile huyu msichana wa kwanza alikuwa bila watoto na huyu wa pili akawa bila watoto, na walimzoma Raheli, walimkejeli, na mambo mazito yalimtokea Raheli. Hata unakuta Raheli kukutana na Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya dada yake. Hiyo yote ilikuwa ni mila, ndio ilileta haya mambo yote, ya kwamba baba yake kwa ajili ya mila alitii ile mila, na ikawa sasa amepeana msichana wa kwanza badala wa pili. Kwa hivyo hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo iko na vita, na tena watu wako kanisani. Kwa hivyo wakati umeingiza mila kwa nyumba yako, wakati umeingiza mila kwa mambo ya kanisa, wakati umeingiza mila kwa mambo yote ambayo yanakuhusu, jua hayo ndio yatakutendekea. Kwa hivyo, kwa vile Mungu ni wa rehema, Raheli alipoomba ni kweli Mungu alimkumbuka, kwa sababu wakati ule alipata mtoto wake alimpeleka kanisani. Na alipompeleka kanisani, mambo yale yalitendeka, ikawa kwamba Israeli naye ilikuwa inamhitaji mtumishi. Yaani Ilikuwa inahitaji nabii, na sasa ikawa Samueli amekuwa chombo cha faida, na ni kwamba Mungu ako na uwezo wa kutuliza watu wake. Hivyo ni kwamba tuelewe ya kwamba utembezi wa Mungu hauwezi, wakati mko kwa mamlaka ama wakati mko kwa uongozi, msiweke mila katika yale mambo ambayo mnafanya. Wekeni Roho Mtakatifu akawe kiongozi na akawe msaada. Unaona sasa mtoto wa Raheli, ilipokuwa Roho Mtakatifu ameingilia kati na Raheli akapata mtoto, manake Raheli alienda kulia kanisani. Ilikuwa ni kwamba huyu mtoto hana maswala kama yale unasikia hawa watoto wa dada yake hawakutajwa hata siku moja, lakini huyu mtoto ambaye alitokana na Roho Mtakatifu alitajwa. Wewe unayenisikiliza, si umwamini Mungu ukaweze kufanya mambo ambayo Mungu atayataja katika maisha yako. Mungu ambaye atasababisha kizazi na kizazi kikaweze kukumbuka uzuri wako na yale ambayo umemwishia, kwa sababu Mungu wetu alituumba ili tukaweze kumtumikia. Lakini vitu vingine vyote sisi huongeza tu. Saa ingine unakuta akili ya mwanadamu ikifikiria ngoja nifanye hivi na hivi, mtu anafanya na anaendelea bila kujali vizazi vingine vitakuwa namna gani. Hakika na kuomba wewe unayenisikiliza, tuangalie pia mambo ya vizazi vingine ili nchi yetu ikaweze kuwa nzuri, ili mahali ulipo uje iwe ni kwamba kizungu anasemanga legacy, ukitoka watu wanasema aya, huyu tutamkumbuka kwa matendo uliotenda. Lakini wakati umefanya mambo mabaya, hakuna kukumbuka kokote, inakuwa tu ni heri umeondoka, na kila mtu anafurahia ukaweze kuondoka, lakini uko na uwezo wa kufanya uamuzi mzuri. Kitabu cha Wakorintho, Korintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 16 imeandikwa hivi: lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Yaani ukitaka kuleta desturi, hivyo ndio Paulo anazungumzia. Kwa neno la Mungu hakuna kitu kama hicho. Atulete useme desturi yetu ama mimi ni kabila fulani. Unaona? Na unaona hii mila sasa si ndio inaleta ukabila kwa makanisa yetu. Hii mila ndio inaleta kusema sisi huwa hatufanyi hivi. Lakini kama sote tumekuwa na desturi ya Yesu Kristo aliyekufa, aliyeishi duniani na akakufa na akafufuka. Kila mtu anatamani kufufuka. Mtu akikaa anatamani kufufuka, afufuke akaweze kumwishia Mungu, afufuke akaweze kumuonekania Mungu, akafufuke akaachane na mambo yote yale machafu, ili nguvu za Mungu zikaweze kufanya kazi. Kwa hivyo unaona hii desturi ya Laban alitatiza wasichana wake wawili. Anajua hawa watu hawakuja kuwa heshima na heshima. Leo ndo unaweza shangaa mtu ni mtu na dada yake hawawezi kuongea, ni mtu na ndugu yake hawawezi kuongea. Migawanyiko muda mwingi imeletwa ni desturi, lakini kama ni Roho Mtakatifu ako kazini na anafanya kazi zake, tumtumainie Mungu wetu. Kuna yale mamlaka ya utendaji, kizungu inaitwa functional authority. Mamlaka ya utendaji ni uwezo wa kutenda, na uwezo huu wa kutenda inakuwa ni kwamba kuna kule hali ya kuzaliwa, hayo unakuta ni mamlaka na uwezo. Kuna mamlaka ya kufundishwa, kuna mamlaka ya neema na kuna mamlaka ya ujuzi. Kwa hivyo yale mamlaka ya kuzaliwa, vile ulivyoumbwa na vile Mungu alivyokuweka, hayo hayana ujuzi wote, kwa sababu Mungu mwenyewe jinsi vile alikuumba na akakuweka, atakupa uwezo.
Lakini kuna yale mamlaka ya kufundishwa. Kama we ni daktari, wewe ndio ufundishwe juu ya udaktari. Ama kama we ni mechanic, ufundishwe juu ya umechanic na kazi tofauti tofauti. Na sasa accident ikitokea, jambo lile linatendeka. Sasa hapa kama ni chombo kile kilikuwa kinatumika, ndipo accident ikatokea, ikiwa ni baiskeli, ikiwa ni gari, ikiwa ni pikipiki, unakuta hapa ili gari linamhitaji mechanic. Lakini kama ni mtu ameumia hapo, sasa hapa mtu huyu anahitaji daktari. Na ndivyo sasa wakati wa utendaji, na ukiona Mungu ametuweka kwa maeneo tofauti tofauti, hakikisha umepatia hizi ofisi zingine zote za kufundishwa, uzipatie nafasi. Ndipo sababu kama kwa mfano unataka kujenga, tafuta mtu aliyeelimika juu ya kozi hiyo, ndipo sababu ukaweze kujenga vizuri. Utasema oh, kwa sababu namtegemea Roho Mtakatifu, haina shida. Wewe uko mgonjwa, unaumwa na kichwa, enda ukamwone daktari. Kuna shida gani? Kwa sababu umejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pamoja na hizo kazi zote zinafanyika pamoja. Wakati Roho Mtakatifu ameshuka, yeye jua ya kwamba yeye huponya na ako na uwezo wa kushuka na kukuponya na kukutakasa. Lakini ukiona sasa huna uwezo wa kuomba, nawe hutaki kushirika na kuomba, enda kwa daktari na atakutibu hiyo kichwa, na utaona ataweza kuelewa kulingana na ujuzi wake, hii ni kichwa aina gani inamuuma mtu huyu, na mtu huyu akaweze kusaidika. Hizo ni nguvu za Mungu na huo ni utetezi wa Mungu. Kwa hivyo wakati umetambua uwezo wa utendaji, utabarikiwa sana. Maanake hata ukiwa mahali katika ofisi yako ya uinjilisti, utakuwa unaelewa hili ni gari langu limeharibika, sasa linahitaji mechanic. Na kwa njia hiyo utaanza kuweka kila kitu kwa nafasi yake, na utaona jinsi vile Mungu ameweka watu wake na amewaelimisha, na utaanza kuona pia faida ya elimu. Kwa sababu muda mwingi watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu hupuuza mambo ya muhimu, mambo ya lazima. Wewe unaona hata Yesu mwenyewe alifanya mahesabu. Kwa nini alifanya mahesabu? Kwa maandiko anasema hivi, yaani huyu mtu aliketi na akataka kujenga, na wakati alipofika kwa mambo ya ujenzi, jambo lile lilitendeka ni kwamba huyu mtu aliambiwa, wewe ukitaka kujenga si mpaka uketi ufanye gharama. Sasa unaona hapo mambo ya watu wa kujenga yatahitajika. Kwa hivyo muombe Mungu akapanue mipaka yako. Wakati Mungu amepanua mipaka yako, utaanza kuelewa ya kwamba ushindi na nguvu zinatokana na yeye. Yaani ni kwamba watu wanaohusika na elimu tofauti tofauti unawahitaji katika maisha yako ya kiroho.